Wa neno la Bwana, na ni wajibu wetu kila mtu kujiandaa mwenyewe. Haya basi, dakika 2 tu tuwe wima, dakika hizi 2 watu wote tuwe wima, tunyooshe misuli na mhubiri wetu na yeye ajiandae sasa.
Bwana asifiwe. Furaha ipo? Sawa, naamini kwamba tunakuwa na furaha kubwa. Sitakuwa tuna muda tena kujitambulisha. Tayari tumekwisha jitambulisha. Acha nishukuru Mungu kwa sababu nimepata kibali kuwa nafasi kama hii, nafasi ya kipekee ambayo inaandaliwa kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hiyo nashukuru sana kupata kibali kwa siku ya leo. Naamini ni siku yangu ya kwanza kuingia katika jengo hili. Amena. Kwa hiyo nafurahia sana kuwaona. Biblia inasema kwamba uso unoa uso. Ninapowaona na nyinyi mnaponiona tunaonyesha furaha. Amena. Leo ni siku nzuri ambayo inaandaliwa kwa makanisa zetu za ushirika. Kama vile mchungaji alivyosema, tunakuwa na makanisa 7 ambayo tunakuwa na ushirika. Sasa viongozi wetu waligundua kitu kimoja ambacho kimefanyika leo katika makanisa yetu 7. Waliona kwamba kuna mapungufu makubwa katika utoaji. Tunakuwa na mapungufu makubwa na inaonyesha kwamba tunakuwa mbali na mapenzi ya Mungu. Tunakuwa waasi kwa sababu tunagairi neno la Mungu. Amena. Na ndio maana niko hapa, lakini sikuja na jipya kabisa. Nimekuja ile neno ambalo nalisikia sikia kila siku. Na itakuwa kama vile mafundisho, itakuwa mahubiri. Kwa sababu tutakuwa na maandiko mengi ambayo tunaonyeshana kwa ajili inatuhimiza kwa ajili ya kutoa. Amena. Bwana asifiwe. Tumesoma andiko letu kwenye kitabu cha Warumi ambacho ni kwenye sura ya 12 mstari wa kwanza. Labda kuna mtu ambaye anaweza rudilia andiko. Hakuna ambaye atakuwa anasoma haraka kwa sababu tutakuwa na maandiko mengi hapa tutakuwa tunasoma. Uwe sharp ndugu yangu.
Tunasoma kitabu cha Warumi sura ya 12 na mstari ule wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen.
Amen.
Nitaomba mke wangu apaze sauti kwa kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kimbilio letu, msaada wetu ni wewe Mungu. Tazama, imekupendeza siku ya leo kuwa mbele ya uso wako, na ni muda wako mzuri Baba yetu, muda wa kufundishwa na wewe, muda wa kukaribiwa na wewe, muda wa kuonywa na wewe. Tunahitaji Bwana Yesu uje. Baba, nimemweka mtumishi wako mikononi mwako, yeye hajui chochote. Inahitaji Roho Mtakatifu aendelee kushuka na kutenda kazi, maana Roho akisimama kufundisha tunakuwa tayari kuelewa. Ndiye maana tunakualika Roho uje Bwana, uongee na kanisa. Yeye mfanye kuwa chombo tu, lakini mnenaji awe ni wewe. Umutie nguvu, uweza, mamlaka yatoke kwako, azungumuze kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Asante Mungu, maana utakwenda kumtumia kama vile chombo, na sisi ambao tutakwenda kusikiliza neno lako, utufanye kuwa utayari, utufanye ule udongo mzuri wa mbolea ambao Bwana mbegu zikiwekwa na ziote. Asante Mfalme, maana utakwenda kuwa pamoja nasi katika mchana wa leo. Ni kwa uweza wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Omba na kuamini. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Sawa, tayari nimekwisha kushukuru tena vile vile nashukuru uongozi wa kanisa ambao tena umenikaribisha. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Amena. Somo letu tu ni kwa ajili ya kumtolea Mungu zaka na dhabihu. Nilisema kwamba uongozi wetu wa makanisa, uongozi ambao unasimamia makanisa au uongozi wa shirika, uliona kuna mapungufu ambayo tunaonyesha kwa ajili ya kumtolea Mungu. Amena. Kwa hiyo somo letu japo hata mambo mengi, lakini kuhimiza kumtolea Mungu zaka na dhabihu. Kwa hiyo tunaonyesha mapungufu ambayo tunayo kwa ajili ya utoaji. Sasa wandugu, kitabu cha Warumi kinatuambia kwamba tutoe miili yetu ambayo ni sadaka kubwa mbele za Mungu. Ijapokuwa tunaweza toa vitu vya ajabu, lakini tujue kwamba sadaka iliyo kuu ambayo inampendeza Mungu sana sana kikweli kweli ni miili yetu. Amena. Kwa sababu tunapotoa miili yetu kwa Bwana, tunapotoa miili yetu kwa kazi ya Mungu, hapo tunatoa sadaka iliyokamilika. Kwa hiyo tujue kwamba kila mtu ana mwili, na ule mwili Mungu hakuutia kwa mapambo tu. Mungu anakuwa na lengo na shabaha, ule mwili ambao amekuumba ule upate kutumikia Mungu, ufanye kazi za Mungu. Ule mwili ule usiuke upamba, usinge utie katika ile uchafu. Uwe mwili ambao unatakaswa na damu ya Yesu Kristo. Hapo itakuwa ibada ambayo ibada maana. Utakuwa unatoa sadaka yako ambayo inakamilika mbele za Mungu. Amena. Kwa hiyo ndugu, utakuwa tunaweza kuwa tunatoa vitu vya ajabu, tutaambizana hapa kwa ajili ya utoaji, lakini kwanza tujue kwamba sadaka iliyokamilika mbele za Mungu ni miili yetu. Mungu anahitaji kwanza miili yetu iwe safi. Amena. Sasa napenda kuongea mambo mawili, kuna zaka na zabihu. Hivi vitu labda vinachanganya watu, vinachanganya watu. Kuna zaka na zabihu. Na hivi vitu viwili ni vitu ambavyo vinaandikiwa ndani ya Biblia. Ni vitu ambavyo viko katika maneno ya Mungu. Ni vitu ambavyo Mungu mwenyewe alivianzisha alipoumba mwanadamu, na akatia vitu vipate mwanadamu, yule mwanadamu apate kuvitimiza. Bwana asifiwe. Kuna swali ambalo nitawauliza, sijui kama ambaye anaweza niambia lengo kubwa ya Mungu kuumba mwanadamu. Mungu alilenga nini kwa mwanadamu? Alikusudia nini kwa mwanadamu? Nani ambaye ananipatia jibu? Mungu alilenga nini kwa mwanadamu? Au sababu gani Mungu aliumba mwanadamu? Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu alikamata udongo akafanya mwanadamu katoka. Sasa Mungu najua kwamba alikuwa na sababu kabisa. Na ile sababu nani ambaye anaweza tuambie sababu ya Mungu kuumba mwanadamu? Ili Mungu mwanadamu apate kumwabudu. Mwingine?
Mwanadamu amtumikie kwa haki na kweli.
Amen. Mwingine?
Mwanadamu apate kuwa mwana wake.
Mwingine?
Ili mwanadamu atawale na kumiliki ardhi aliyoifanya.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jibu zote ni nzuri kabisa, lakini kuna jibu ambayo iko sahihi zaidi. Mungu aliumba mwanadamu, alikuwa na lengo moja tu. Alitamani kile kiumbe ambacho amekiumba kiwe mwana wake. Amena, kiwe mwana wake. Kwa sababu kinapokuwa mwana wake, hapo ndipo kitamtumikia, kitamwabudu, kitamtolea. Amena. Lakini lengo la Mungu kuumba mwanadamu, alipendelea mwanadamu kile kiumbe awe mwana wake. Kwa hiyo tuko wana wa Mungu. Amena. Na kama tuko wana wa Mungu, Tunatakiwa tumtolee, tunatakiwa tumtumikie, tunatakiwa tumwabudu, kwa sababu mwana mbele ya Baba anakuwa na majukumu yake. Nayo ndio majukumu yetu kwa Mungu, tumtumikie. Lakini kwanza tuko wana wa Mungu. Amena. Sasa unaweza kuwa mwana unakuwa mzembe, unakuwa mwana mkaidi, lakini Mungu anahitaji uwe mwana wake ili upate kumtumikia. Amena. Sasa hapa kunakuwa aina mbili, kuna zaka na zabihu, ambayo ni vitu viwili vinaendana kabisa katika hali ya utoaji. Na hivi vitu ni vitu ambavyo Mungu amevitia mwanadamu wakati alipoumba Adamu na Eva, akashurutisha vile viumbe vipate kuna viwe namtolea. Na hapo ndipo tuliona Abeli, Kaini na Abeli walimtolea zabihu, walimtolea sadaka. Lakini Biblia inasema kwamba sadaka ya Abeli ilipata kibali mbele za Mungu, na sadaka ya Kaini haikupata kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo kulikuwa sababu kwa nini Mungu apendele sadaka ya Abeli, achukie sadaka ya Kaini. Inamaanisha kwamba kulikuwa sababu. Amena.
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo Mungu anataka kufanya. Kunakuwa zaka. Unaposoma kitabu cha Kutoka pale, hapo ndipo Mungu aliamrisha wana wa Israeli wawe wamtolea zaka. Na sadaka ambayo inaitwa zaka ni sadaka ambayo tunatolea Mungu, ni mapato ambayo tunapata 1 kwa 10. Unapopata vitu 10, ujue vile vitu 10 kimoja ni cha Mungu. Amena. Unapofanikiwa kupata vitu 10, hiyo ni mifugo, hiyo ni katika hali ya nafaka, hiyo katika hali ya pesa, ujue kwamba unakuwa na 1 ya 10 ambayo tunatolea Mungu. Na hiyo ilikuwa shuti ambayo Mungu ameitoa. Kwa hiyo zaka ni sadaka ambayo tunatolea Mungu ya 1 kwa 10 kwa mapato yetu. Sote tunatumika hapa kabisa. Labda kule nyumbani tulikuwa wakulima, lakini tujue kwamba sadaka ya zaka ni amri ambayo Mungu ameileta ili kila mtu awe anamtolea 1 kwa 10 kile ambacho amekubariki. Amena. Sasa zabihu ni aina yote ile ya sadaka. Hata unapoleta makuni hapo, unajua makuni namtolea Mungu katika hali ya kweli, ni zabihu. Amena. Unapoleta kitu fulani ambacho kinapendeza, ambacho kinakuwa na thamani, ni zabihu. Kwa hiyo zabihu ni sadaka yote ile ambayo tunamtolea Mungu. Na hii sadaka ya zabihu au zaka ni matoleo ambayo wenzetu walianzisha wakati Musa alipotoka kule Misri kulikwenda Kanaani. Walianza kutolea Mungu, walimtolea Mungu zabihu, walimtolea Mungu zaka, na kweli Mungu aliwabariki sana. Amena. Kwa hiyo tujue kwamba zaka na zabihu ni wajibu wetu tuwe tunatolea Mungu. Kwa hiyo kunakuwa aina ambazo zimeandikwa ndani ya Biblia kama vile sadaka tunazitoa. Na hii sadaka ni wajibu wetu sisi wa Kristo tuwe tunazitoa. Na Mkristo ambaye atoi sadaka hajaokoka kabisa, kwa sababu ni sadaka ambazo Mungu anatuhimiza tu tunafanya. Hata Yesu alipokuja alihimiza watu, alihimiza wa mitume wao wanatoa sadaka. Kwa hiyo tusingefikiria ambayo tunafanya hapa ni mambo ambayo labda wachungaji wale ambao walibuni tu. Hapana, walitoa katika maandiko matakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kunakuwa aina ya sadaka. Kwanza tunakuwa na sadaka ya shukrani. Hiyo sadaka ni sadaka ambayo tunatoa na ni Mungu mwenyewe aliamrisha. Hata Yesu alipokuwa na watu, alipofanya huduma, aliamrisha hii sadaka hiyo inatolewa, na hiyo inatolewa ndani ya hekalu, ambayo tunaweza tusomea tu haraka kwa sababu tutakuwa na andiko nyingi. Nisema ni mafundisho ya kuhubiri.
Kwa hiyo tusome Mathayo 8 mstari wa pili tunaisha 4.
Mathayo 8 mstari wa pili unasema, na tazama akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Hadi ngapi?
Endelea tu.
Ukitaka unaweza ukanitakasa.
Nasema mpaka 4.
Yesu akanyoosha mkono wake akamgusa, akasema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. 4 na mwisho. Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako
Soma.
ukajionyeshe kwa kuhani, ukajitoe sadaka kama alivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao.
Amena.
Amen.
Tuko kwenye pointi sadaka ya shukrani. Ni sadaka ambayo tunatoa kwa makuu ambayo Mungu ametutendea. Ni kuonyesha furaha ambayo Mungu ametenda kwa ajili ya maisha yako. Hapo tunakuta kunakuwa mtu ambaye alikuwa na ukoma. Ni andiko nyingi ambazo Yesu alipenda kuonyesha kwa ajili ya shukrani, kutoa sadaka ya shukrani. Wakati wandugu walipopata uponyaji, wakaenda kwa Yesu, walifurahia kwa yale ambayo Yesu aliwatendea. Lakini Yesu aliwaambia hivi, hapana, enendeni hekaluni kwa makuhani mkatoe sadaka shukrani. Amena. Kwa hiyo tunapofanikiwa, tunapobarikiwa na Mungu, tunapoona mafanikio, tunapoona miujiza ya Mungu ambayo ametutendea, lazima tuwe tunashukuru. Amena. Sadaka ya shukrani ni sadaka ambayo inafungua milango ya baraka. Ni njia mojawapo ya kupokea baraka za Mungu, kwa sababu hakuna ambaye anajishukia. Hata Mungu anapenda tuwe tunamshukuru, anapenda tuwe tunamtapa kwa yale ambayo anatutendea. Na unapotendewa mazuri na Mungu, lazima upate kushukuru. Amena. Na hatutakiwa tunakushukuru kwa maneno tu. Wengine wamekuwa wajanja sana. Mimi sina cha kumtolea, namtolea mwili wangu. Sawa, tushajua mwili ni sadaka hii, lakini Mungu anahitaji tutoe kwa vitendo. Wengine hapo ndio wanatia ujanja pale. Abe sina cha kumtolea, lakini namtolea mwili wangu. Na nyumbani anaacha pesa, nyumbani anaacha kikwembe, nyumbani anaacha chungu, yote ni sadaka. Amena. Wandugu, tuwe tunamtolea Mungu sadaka ya shukrani. Ni sadaka ambayo imeamriwa na Mungu. Ni sadaka ambayo Mungu anapendezwa sadaka hii. Ni watu wengi ambao walijitapa mbele za Mungu kwa maneno mazuri tu, wakazidiwa kubariki na Mungu, wakabarikiwa na Mungu. Wengi kabisa. Amena. Sadaka shukrani ni sadaka ambayo inafungua milango ya baraka. Hiyo ni aina kwanza ya sadaka. Unaweza kusoma hata kitabu cha Luka sura 17, kuna mjiza ambao Yesu tena akaufanya, akashurutisha wale watu waende shukuru ndani ya hekalu. Lakini kwa sababu muda tuishie hapo. Tunaona sadaka ya pili ambayo ni sadaka ya changizo. Amena. Sadaka ya changizo kama vile tulivyoona hapo. Tunasema sadaka ya hiari ni vitu ambavyo tunafanya kwa ajili ya kuchangia kufanya kazi ya Mungu. Sadaka ya changizo ni sadaka ambayo ilitolewa zamani. Waisraeli walitoa kule Misri walipokuwa jangwani, walikuwa wanaitoa kuchangia, wanafanya tutafanya kitu fulani, wanafanya michango. Na hata wakati wa Yesu Kristo, wakati wa Mtume Paulo, tusomee Wakorintho wa kwanza hapo. Wakorintho wa kwanza sura 16 mstari wa kwanza na mstari wa pili.
Waraka wa Korinto wa kwanza 16 mstari wa kwanza unaishia ku 2.
16:1-2 nasema, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyohamuru makanisa ya Galilaya, ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo.
2.
2. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja.
Ya kufanikiwa kwake. Ishapo. Amena.
Amen.
Ni Paulo. Paulo tunajua kwamba ni mtu ambaye alianzisha makanisa na alifanya safari nyingi kwa ajili ya kutembelea makanisa. Kwa hiyo kulikuwa makanisa ambayo labda ingine ilikuwa chini kabisa, ilikuwa changa. Sasa Paulo alikuwa akifanya, anapoona kanisa moja inakuwa kama vile hali ya uchanga, anahimiza kule ingine kanisa ili pate kufanya michango kusaidia kanisa lingine. Amena. Hata tunasema kwamba wenye nguvu wazidi kuchukua kufanya wale ambao hawana nguvu. Kwa hiyo Paulo alifanya michango, alifanya sadaka zilifanyika na zikasaidia makanisa mengine, zikasaidia watumishi wengine, zikafanya huduma zingine za Mungu. Kwa hiyo sadaka ya changizo ni sadaka ambayo inafanya kazi za Mungu. Ni sadaka ambayo inatakiwa tutoe kwa ajili ya kuhudumia watumishi wa Mungu. Paulo alifanya kazi kubwa na alikuwa anajivunia makanisa tu. Alikuwa anajivunia watumishi wa Mungu tu ambao walikuwa wanamhudumia. Paulo hakuhudumia hata na ndugu yako wa kimwili, bali wote walikuwa ndugu wa kiroho ambao walihudumia Paulo. Na hapo ndipo alikuwa anafanya michango ya kusaidia makanisa mengine na hata makanisa yakazidi kuendelea. Amena. Kwa hiyo hapo tunaona kunakuwa sadaka ya changizo. Inaandikwa ndani ya Biblia, mnasoma hapo. Watu singekuwa tunasema sema maneno basolo nelengele vile. Hapana. Kila sadaka ambayo tunatoa sisi wa Pentekoste inakuwa na lengo, inakuwa inaamrishwa na Mungu. Kwa na unaweza soma kitabu cha Kutoka au Walawi, kuna sadaka nyingi ambazo wenzetu walikuwa wanashurutishwa na Mungu wanazitoa. Amena. Lakini sisi tumepata neema, kuna zimoja labda tunashindwa kuzitoa kwa sababu Yesu alikuja kuboresha mambo sawa vizuri kabisa. Lakini wenzetu pale walipotoka kule Misri, Mungu aliwaambia mambo maajabu. Mfanye hivi, mbona mnatoa hivi, mbona mnatoa hivi. Na walikuwa wanatimiza. Amena. Walikuwa wanatimiza. Sasa sisi tunaambiwa tu kama aina tatu ya sadaka ni kulia tu. Kwa hiyo sadaka changizo ni sadaka ambayo inaamriwa. Wamituma walifanya na wakafanya mambo makubwa, wakasimamisha makanisa. Kama tunakuwa na hii changizo, sadaka changizo ni kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Tuko na jengo, tunahitaji tulipie. Tuko na maproject zingine ambayo tunahitaji tufanye. Watumishi wako hapo wanahitaji wahudumiwe na waamini. Ni baraka changizo. Amena. Ni pesa sadaka ya changizo ambayo inafanya kazi ndani ya hekalu la Bwana. Tutaishia kule andiko moja kwa sababu tunakuwa na mengi. Inaonyesha sadaka ya changizo. Tunakuwa na sadaka ya malimbuko. Hii sadaka ya malimbuko ni sadaka ambayo tunatoa kwa wakati tunapovuna. Unapolima shamba yako unapata kabisa. Cha kwanza unatoa sadaka ya malimbuko. Wenzetu wa Israeli walikuwa wanafanya, wanapolima, wanapopata ile nafaka, mbele hawajakula, hawajatumia hata kitu kimoja, wanatosha sehemu Wanapeleka hekaluni, kuhani anaiombea. Hiyo ilikuwa shuti kabisa, na mpaka leo Mungu anahitaji tu tunamtolea sadaka ya malimbuko. Amena. Lakini wengine wanakuwa na lugha sasa hivi ile ilikuwa ya agano kale, ilikuwa agano la kale vile. Kwa leo havina nafasi. Hapana. Unapolima shamba yako, mimea yanapokomaa, kabla wewe haujaitumia, kabla wewe haujaipeleka sokoni, tosha nusu, beba hekaluni. Hiyo ni sadaka ya malimbuko ambayo inaamriwa na Mungu. Amena. Tusome Hesabu 18 mstari wa 3 tu haraka. Hesabu 18 mstari wa 3.
Hesabu 18:3 inasema hivi: nao watashika ulinzi wa amri yako na ulinzi wa hema yako na ulinzi wa hema yote, lakini wasikaribie vyombo vya patakatifu wala
Unasoma vizuri msamani. Hesabu 18 mstari wa 3. Sawa hivyo?
ni hapo.
Hapo. Tusome Kumbukumbu 18 mstari wa 4, samahani.
Kumbukumbu 18,
Mstari wa 4.
Kumbukumbu 18:3
Mstari wa 4.
mstari wa 4 unasema hivi: malimbuko ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako umpe.
Malizia 5.
5 inasema, kwani Bwana Mungu wako amemchagua katika kabila zako zote amemchagua kwani Bwana Mungu wako amemchagua katika kabila zako zote asimame atumike kwa jina la Bwana, yeye na wanaye milele.
Amen. Hapo tunaona sadaka ya malimbuko. Ni sadaka ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaitoa, wanamtolea Mungu. Amen. Kwa hiyo ni sadaka ambayo tunatakiwa tunaitoa. Japokuwa tuko huku Marekani hatulimi mashamba, lakini kuna mmoja analima mashamba hapa. Mimi ningana mwaka mmoja nafika hapo Marekani. Pale hapo kuna watu ambao wanalima nyanya pale. Na mimi hata hapa Cleveland kwa mwingine wanalima. Sasa unapolima shamba yako, tosha hata nyanya 10, 20. Tia kwenye sahani nzuri, leta ndani ya hekalu, mchungaji aombee. Amena. Na hiyo sadaka hiyo ni sadaka, sisi wa Methodist tunakuwa utaratibu wetu mzuri. Sadaka hiyo ilikuwa inapelekwa mwalimu. Amena. Hiyo ni haki ya mwalimu wa kanisa. Mwalimu sasa ndio atajua atafanya hivi atafanya, lakini unapelekwa mwalimu wa kanisa. Amena. Kwa hiyo tuwe tunatolea Mungu sadaka ya malimbuko. Tunaanza sadaka ya kikumi. Sadaka ya kikumi. Na hii sadaka ina shida na watu wengi kutoa. Tulishaambiwa kwamba kikumi ni sadaka ambayo tunatolea Mungu kwa mapato yetu 1 ya 10. Lakini sadaka hii sasa shetani ndio anapiga chenga watu wengi. Shetani anapiga chenga Wakristo wengi. Shetani anapiga chenga watumishi wengi ndani ya kanisa kushindwa kutoa sadaka hii. Lakini huko nyuma nitawaambia sababu kubwa ambayo watu wanashindwa kutoa sadaka. Amena. Amena. Tusome kitabu cha Malaki 3:10. Malaki 3:10 ni andiko ambayo labda walio wengi wanajua.
3:10.
Malaki 3:10 inasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili iwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilifurahia sana ambavyo mwandishi ameandika hapo. Ameandika hivi: leteni zaka kamili. Kwa hiyo mwandishi alipenda kusema kwamba au kusisitiza kwamba au Mungu alipenda kusisitiza kwamba tulete sadaka, tulete zaka iliyokamilika. Amena. Leteni zaka kamili ambayo iko kamili, inakamilika, isingekuwa na mapungufu. Sasa hapa wengine wanatoa zaka ambayo iko na mapungufu. Pale anafanikiwa kupata $1,000, baada ya kutoa $100, yeye analeta kikumi ya $50. Lakini Biblia inasema kwamba leteni zaka kamili, zaka iliyokamilika, maana usipunguze, isingekuwa na upungufu. Hiyo iwe zaka ambayo inakamilika, unaeneza condition. Amena. Leteni zaka nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo Mungu anahitaji tulete sadaka kumi yetu nyumbani mwa Bwana. Ni sadaka ambayo imeamriwa na Mungu tuitoe. Haijali uwe na mingi, haijali uwe na kidogo, kwa ile madogo umtolee madogo. Amena. Kwa ile makubwa umtolee makubwa. Umepata $1,000 umtolee 100 ya Mungu. Umepata 100 umtolee Mungu $10. Umepata $10 umtolee Mungu $1. Leteni zaka kamili. Hapa tungine wanatoa sadaka hii sadaka kikumi isiyokuwa vizuri. Hata nitoe 50 tu waone na mimi nimetoa sehemu ya 10. Kwa Mungu ni zero. Amena. Kwa Mungu ni zero. Huko sasa mwenye kutoa. Au labda sadaka yako ungesimama unashukuru, asema nishukuru Mungu amenifanikisha mwezi nimepata pesa, unafanya shukrani, sadaka shukrani, sawa? Kwa sababu kila kitu kinakuwa na njia yake. Kazi ya Mungu inakuwa na utaratibu. Hata katika utoaji Mungu alitia utaratibu. Amena. Tuwe tunatoa kikumi ambayo inakamilika, wandugu, tutakuwa tunafanya kazi bure. Amena. Unajua kwenye kampuni kumwezi unaingiza $2,000. Ujue kila mwezi 200 ni ya Mungu. Amena. Kila mwezi 200 ni ya Mungu. Kama unapata $2,500, ujue 2,500, ujue kila mwezi $250 ni ya Mungu, ili kiwe chakula katika neno la Bwana. Amena. Ile zote Mungu alipenda tena yeye Mungu awe anafanya miujiza kama alivyofanya kwa wana wa Israeli kwa mana. Alitia ule utaratibu kwa zile sadaka ambazo tunatoa azifikia Mungu. Mungu alipenda kupangilia mambo yake yote yawe vizuri. Sasa vile vyote ambavyo tunavitoa tena sisi tunavitumia ili kazi ya Mungu iwe vizuri. Tusilemeane. Watumishi ambao wanatuongoza warizike, waamini ambao wanaongozwa warizike. Siamini hizi sadaka ambazo tu tunatoa aseme tu mfikie tu ni watumishi ndio wanazitumia. Hapana. Tununua viti, tununua vyombo, na vyote ni mafaa ya kanisa. Amena. Sasa hii sadaka hii tukiingia kindani, labda mafundisho wengine wanasema inakuwa posho ya wachungaji. Kweli ukisoma kitabu cha Kutoka ilikuwa posho ya mchungaji. Amena. Kwa sababu mchungaji anatakiwa asifanye kazi nyingine tu, ni kuombea kanisa. Sasa fikiria mtu ana shida iko na kuombea, ana kazi kubwa.
Inatakiwa umhudumie. Na hii sadaka ni sadaka ambayo kuhani alikuwa anapewa. Wakati alipopatia Haruni ukuhani, akaamrisha wana wa Israeli wanatoa sehemu ya 10 kwa kulisha Haruni pamoja na wana wake. Kwa hiyo isi hatutawafichika kweli, ni haki ya mchungaji. Lakini kwa sababu tungali wachanga ndio tunajaribu kupembeleza vitu au ile sadaka tunaitumia kwa hali zingine. Lakini sadaka hii ni sadaka ambayo ni posho ya mchungaji ambaye anachunga kondoo za Mungu. Amena. Tunakuwa na sadaka nyingine, sadaka ambayo tunatoa sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri. Tusomewa Samueli wa kwanza 1:10. Kwa haraka, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10.
Samueli wa kwanza ngapi ngapi?
1:10. Naisha 11.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya kwanza na mstari wa 10.
Mwingine andaye Mhubiri 5:4. Mhubiri 5:4. Twende.
Inasema kwamba naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Tuendelee. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani pa kamwe.
Ishapo hapo.
Amina.
Hapa tulipo kwenye sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri, sadaka ambayo tunatoa kwa makubaliano ambayo umefanya na Mungu. Mungu ukinitendea hiki na mimi nitakufanyia hiki. Amena. Mungu ukinibariki nifike Marekani, nitashukuru sana, nitakutumikia. Amena. Lakini walio wengi hapa hivyo walishafika, wanaona nadhiri ambayo umetoa haina nafasi tena. Tusome Mhubiri kwa haraka 5:4.
Mhubiri 5:4 inasema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Amen. Sadaka nadhiri ni sadaka ambayo wewe peke ulitamka kwa kinywa yako, labda ni kujaribu Mungu. Hii ni sadaka nyingine, sadaka kupata baraka za Mungu. Mungu ukinisaidia, ukiniponya kwa ugonjwa, nitakushukuru, nitakutolea, nitafanya hiki. Kweli Mungu anafanya miujiza, unapona. Lakini unashindwa kusimama hapa kushukuru Mungu. Amena. Mungu nikifika Marekani mie sote tunajuana hapa. Tulikuwa na maisha ya ajabu kule kambini. Lakini Mungu ametubariki. Na wakati tulipokuwa Afrika kule kama Nyarugusu, kama nini kwa Malawi, Mungu ukitosha katika shida hii nitakushukuru kabisa. Nitakutumikia, nitakutolea. Mambo mengi ambayo tulikuwa tunasema. Kule Malawi wengine walikuwa wanafanya vifungo vya ajabu mpaka apate njia kwenda Ulaya, kwenda Marekani. Sasa sadaka hii tunashindwa kuitoa, tunapofanikiwa tunashindwa kuitoa. Lakini Biblia inasema kwamba unapotia nadhiri usije kawe kuitoa. Kile ambacho ulikuwa unasema ungali Nyarugusu, Mungu amekufanikisha hapo, ukitoe sasa. Amena. Kama ulisema sasa nitakuwa nakuimbia, anza imba. Kama sasa anza kutumikia, ambia mchungaji, mwalimu, nahitaji na mimi niwe shemasi na sheria ndani ya hekalu. Timiza nadhiri yako. Amena.
Ni sadaka ambayo inakuwa vizuri na ni sadaka ambayo inaleta laana. Kama unashindwa kuitimiza, unatia laana mwenyewe. Unasikia andiko mimi nasema hapa. Hiyo andiko iko sehemu nyingi kabisa andiko. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu tena Mungu anasisitiza kama aliambia wana wa Israeli, ukitia nadhiri usikae kutoa. Mimi Mungu nachukia mtu ambaye anashindwa kutoa nadhiri. Amena. Kwa hiyo sadaka zote ambazo tumetaja hapa, sadaka ya shukrani, sadaka ya changizo, sadaka ya malimbuko, sadaka ya kikumi, sadaka ya nadhiri, sote kuanzia mchungaji mpaka mwamini ndani ya kanisa tunatakiwa tu tunatoa sadaka hizi. Amena. Lakini tunazitoa kwa vipindi. Amena. Si kusema kila siku ya Mungu tunatoa sadaka. Mungu akifanyia makuu unatoa sadaka ya shukrani. Wakisema kwamba tufanye michango ya changizo unaitoa. Unapofanikiwa pesa za mwezi unatoa sadaka ya kikumi. Unapolima shamba unatoa malimbuko. Na kama ulima hautatoa, haiko shukrani. Yule ambaye amelima ndio atatoa malimbuko, sadaka malimbuko. Naziri, wewe peke tu unajua naziri ambazo unatoa na Mungu. Amena. Nashukuru sana mtumishi hapo anakuwa na naziri ambazo anatimiza. Na mpaka leo anakuwa na naziri ambazo anazitoa. Sema niko na mpango kwenda Afrika kufanya huduma. Na kweli Mungu akipatia njia ya kwenda Afrika kufanya huduma, naamini atabariki, atatoa sadaka ya naziri ya kushukuru Mungu. Kwa hiyo ndugu, sadaka hizi iko shurti. Ijakuwa kama mwingine maneno ya Mungu sio shurti, lakini hizi sadaka ni wajibu wetu tuwe tunazitoa ndani ya kanisa. Na lengo kubwa ya kutoa hizi sadaka ni kumpendezesha Mungu tu, kuonyesha alama ya upendo mbele za Mungu, kuonyesha alama ya utiifu mbele za Mungu. Hatutoe kwa ajili ya umaarufu, ili watu watuone watusifu, hapana. Tunatoa sadaka zote kwa ajili ya kuonyesha upendo wa Mungu. Mungu alionyesha upendo kwa mwanadamu. Aliumba kitu ambacho ni kiumbe, akatamani kile kiumbe awe mwana wake. Sasa fikiria upendo wa ajabu wa Mungu aliutia kwa mwanadamu. Biblia inasema kwamba hata malaika mbinguni hawana heshima kubwa kama vile mwanadamu. Mungu anavyothamani mwanadamu, anavyothamaanisha mwanadamu. Amen. Kwa hiyo Mungu alikuwa na vision ya mzuri kwa ajili ya mwanadamu. Na mpaka leo mwanadamu Mungu anakala anamhitaji tu. Sasa tunatakiwa tuwe tunafanya vitu ambavyo na sisi tunampenda, tunapendezwa kazi ambayo amefanya. Ndio ile sadaka, zile sadaka. Lakini tena ye Mungu akasema zile sadaka ambazo tunazitoa tunazitumia sisi tena. Amena. Kwa hiyo ndugu, hizi sadaka ambazo tumetaja hapa ni wajibu wetu. Ukikuwa na kosa kutoa sadaka ndani ya kanisa, unamwibia Mungu. Unaposoma kitabu cha Malaki hapo ambapo tulisoma 3 mstari wa 10, unaanzia pale kunane pale. Anasema kwamba sote tuko tunamwibia Mungu. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Jibu hapana. Lakini tunamwibia Mungu. Sasa tusingekuwa na hali ya kumwibia Mungu. Nilipenda sana, Mungu ni mtu mzuri. Alazimisha vitu ambavyo na hata kwa siku, na ndio maana alitia siku 7, akasema siku 7 ni siku, katika siku 7, siku 6 ni zenu kabisa, nawapatia nyinyi mfanye kazi zenu. Lakini siku ya 7 akaitakasa, akakuamrisha uwe unakuja kumwabudu. Lakini wale wengi hapa wanashindwa kufika hapa. Kutimiza hata amri ya Mungu, sheria ya Mungu, siku ya Sabato. Anakuambia anapokufanikisha 1 ya 10 umpatie, ingine 9 ni yako wewe. Sijui kama kwa ubaya namna gani. Mtu ambaye amekubariki lakini anakuambia ewa ile nakubariki mpatie moja tu. Sio lazima kama ni vigumu. Lakini kwa sababu shetani anatugandamiza tunaona tunashindwa. Amena. Amena. Sasa natamani tena pointi ya pili. Napenda kuonyesha sasa vipingamizi au tuseme ingine lugha vizuizi ambavyo tunashindwa kumtolea Mungu.
Vizuizi vya kutokumtolea Mungu au sababu kubwa ambayo tunashindwa kumtolea Mungu. Kuna kwa sababu au kuna kwa mapingamizi au kuna kwa vizuizi ambavyo vinatuma sisi tunamtolea Mungu. Na hiyo ambayo tutataja, naamini kila mmoja atakuwa anajioja ya kile kama niko nashindwa kutoa ni ile point kabisa. Amena. Ziko saba, unifuate vizuri, ziko saba. Na labda na wewe unaweza ongeza hata ya 8, ni utafiti ambao nimefanya mimi. Kuna vitu saba ambavyo vinakuwa visababisho ambavyo vinatuma tunashindwa kumtolea Mungu sadaka, kumtolea Mungu zaka na zabibu. Amena. Cha kwanza ni uchoyo. Andika cha kwanza, uchoyo. Ni kipingamizi kikubwa ambacho kinasababisha sisi tunashindwa kumtolea Mungu. Uchoyo. Sijui kama nikisema uchoyo ambaye anaweza define uchoyo angetusaidia wale ambao waliishi Tanzania. Mimi sijui Kiswahili zaidi. Mchoyo ni mtu wa namna gani? Mwimani. Mchoyo ni mwimani, mbinafsi, mwenye anajipendelea, mwenye kiburi, mchoyo. Kwa hiyo mtu mchoyo ni mtu mbaya sana. Ni mtu ambaye anajaa kiburi. Sasa uchoyo ni njia kuu ambayo tunashindwa kumtolea Mungu. Amena. Amena. Ni alama mbaya kabisa na ni kizuizi kikubwa ambayo inasababisha tunashindwa kumtolea Mungu. Niwaambie hata watu wawili katika Biblia ambao walionyesha uchoyo. Nitawaambia watatu kwanza. Unaposoma kitabu cha Mwanzo, Kaini na Abeli walimtolea Mungu. Biblia inasema kwamba Mungu alipendezwa na sadaka ya Abeli. Anasema Kiswahili kizuri, akatakabali sadaka ya Abeli. Inamaanisha kwamba alipendeza sadaka ya Abeli, lakini sadaka ya Kaini Mungu hakupendezwa na ile sadaka. Kulikuwa sababu, inamaanisha Kaini alikuwa mchoyo, alikuwa anajipendelea. Pale ya kubebea Mungu vitu vizuri, yeye alijipendelea. Sasa tutambeba hivi tu. Kwa hiyo hakutoa na moyo mkunjufu, hakutolea Mungu na moyo wa furaha. Atafanya tu jua. Sasa alituambia tu tunafanya, lakini hakutoa ile moyo wa furaha. Kwa hiyo Kaini alikuwa mchoyo. Na hiyo ilikuwa sababu ya sadaka ya Kaini kukataliwa. Alionyesha uchoyo mbele za Mungu. Na katika na sisi wa Kristo tunakuwa na uchoyo katika kumtolea Mungu. Hatujue thamani ya kumtolea Mungu. Amena. Amena. Mtu mwingine unaposoma alikuwa mchoyo, alionyesha uchoyo. Unajua historia ya Nabali na Abigaili? Nabali na Abigaili. Hamjui historia ndani ya Biblia? Nabali alikuwa mchoyo. Mambo ambayo Daudi alimfanyia alishinda kuyajua. Alikuwa katika shida. Unaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili pale, Biblia inasema kwamba Daudi alikuta Nabali yuko akamsaidia kazi. Biblia inasema kwamba Daudi alikamata mifugo yake akamsaidia kutosha ile manyoa, kuiboresha vizuri kabisa. Na alifurahia kwa sababu alimsaidia. Biblia inasema kwamba alimsaidia. Sasa siku zikapita, Daudi akajiona kwamba wakati fulani nilisaidia yule mtu fulani Nabali, labda na mimi kwa leo nishakuwa nahitaji nipate msaada kwa Nabali. Kwa hiyo alifurahi kazi ambayo alimfanyia Nabali Daudi. Sasa Biblia inasema kwamba akatuma watu kwa Nabali. Biblia inasema kwamba mwende kwa Nabali mwambie sasa nimesalimu mimi Daudi nimesalimu. Sasa wale watu walipoenda kwa Nabali, Nabali akapata ule ujumbe. Wale vijana wakaambia Nabali kwamba tumetumwa na Daudi na Daudi amekusalimia. Kwa sababu Nabali alikuwa mchoyo, alikuwa na kiburi, alikuwa na mali. Alianza kusema mambo ya ajabu. Ule Daudi ni nani? Ule Daudi ni mtoto wa nani? Ananitafutia nini? Unaona? Alishindwa kujua mazuri ambayo Daudi alimfanyia.
Kwa hiyo alionyesha uchoyo. Mchoyo ni mtu ambayo hata kutambua mazuri ambayo amefanyiwa, mchoyo hakuwaka na anayatambua. Nabali naye alionyesha uchoyo kabisa. Lakini Daudi alitaka kumuonyesha cha makuni, kwa sababu hapo Daudi alikuwa ishakuwa vizuri. Sasa mke wake Abigaili akafanya plani nzuri ambayo iliokoa mume wake Nabali. Kwa hiyo huyu Abigaili, huyu Nabali huyu yeye naye alikuwa mchoyo. Na hata katika dunia hii kuna watu wako kama vile Nabali, wanapofanikiwa tu kiburi na panda, hawajue kwamba walikuwa na wenzao walikuwa katika ile maskini. Alishakuwa na kiburi. Hizo zote ni alama za uchoyo. Amen. Kwa hiyo ndugu, napenda kuashiria kwamba uchoyo ni kitu kibaya sana. Uchoyo inasababisha tunashindwa kumtolea Mungu. Kiburi, ubinafsi, kujipendelea, Uchoyo. Tusome Mathayo, kuna mtu mwingine anaonyesha uchoyo kabisa. Tusome Mathayo 19:21 na 22. Mathayo 19
19 ya Mathayo mstari wa sura ya ngapi?
21 tunaishia 22.
21. 21 inasema hivi: Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. 22 na mwisho. Yule kijana alipolisikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
Amen. Unasikia wachoyo anamwendea Yesu kwa njia nzuri ili apate wokovu. Yesu, nifanye nini nifike mbinguni? Yesu akaanza kufanya hivi, fanya hivi, akasema yote nimeshika kabisa. Yote ambayo umetaja nimeshika. Yesu akagundua ndani mwake, akaona amepungukiwa na kitu kimoja. Yesu akamwambia utoe, kwa sababu Yesu alijua kwamba ana mali nyingi. Toa nusu ya mali upatie wanaokosewa. Amena. Lakini kwa sababu huyu kijana alikuwa mchoyo, alikuwa anajipendelea, alikuwa mbinafsi, aliposikia yale ambayo Yesu amemwambia akakunja sura. Biblia inasema akakunja sura akaenda zake. Unaona? Hata ndani ya makanisa waamini wa Kristo wakishambuliwa kutoa hivi, unapatia nafasi ya kutoka kanisani. Eba solo awa. Eba solo awa. Huyu kijana alikuwa tajiri, lakini anaambiwa na Yesu, aliona miujiza ya Yesu. Lakini Yesu anamshauri, hapana, ukamate nusu ya mali upatie wasiojiweza. Lakini alikunja sura. Amena. Uchoyo. Kijana alikuwa binafsi, alikuwa anajipendelea, yeye apate pate tu. Hakuna hesabu. Wengine hapo kwenye makaunti wana jikurundika rundika pesa tu. Lakini atoshe pesa za asaidie watumishi wa Mungu, asaidie mayatima na wajane, asaidie kazi ya Mungu, hakuna. Wengine hapa tunakuwa na pesa kwenye makaunti, lakini makanisa ambayo tumetoka kule nyumbani tunashindwa kutoa hata dola 100. Wengine wanashindwa kusaidia hata ambao walifanya nao huduma kule nyumbani, viongozi wao wa kwaya, wanahangaika kule, lakini huku ni kufanya tu ambiaza pesa tu. Lakini nitakwambia toa ulicho nacho usaidie mtu mwingine. Mungu amekubariki ili upate kubariki mwingine. Amena. Mungu anaweza kubariki ile baraka upate kubariki mwingine. Kwa hiyo Mungu ametuleta huko kwa malengo. Mungu ametuleta huko Marekani kwa malengo. Amena. Ili tupate kufanya kazi, tupate kuhudumia kanisa, tupate kuhudumia watumishi wake, tupate kuhudumia familia zetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu, napenda kuhakikisha kwamba uchoyo ni kipingamizi kikubwa ambacho kinatuma tunashindwa kumtolea Mungu. Na kama uko mchoyo, sio kwamba una tatizo.
Hizo mchoyo tulishaambiwa kama ni mtu ambaye anajipendelea. Mchoyo anakuwa na mambo mengi ambayo kila kitu anapenda yeye apate, mwingine asipate. Ndio hali za mchoyo. Na katika kutoa inakuwa mgumu kabisa. Hata kusahau hivyo lelitanga kabisa. Ni hali ya uchoyo ile yote. Amena. Fikiria mtu anaweza sahau kutoa sadaka. Lakini wengine wanasema hivyo lelitanga. Nimesahau. Uchoyo. Amena. Andika pointi ya pili ambayo inasababisha sisi tushinde kumtolea Mungu ni mali ya wizi au mali ya kupata kwa njia mbaya. Wandugu wengine wanashindwa kutoa, ni kweli, lakini si wote. Kuna wengine wanashindwa kumtolea Mungu kwa sababu mali ambayo unazipata unapata kwa njia mbaya. Una jukumu wenyewe. Mfano, mtu anafanya usharati, anaombwa, atasema hii pesa ni kutolea Mungu kikumi kabisa. Anafanya wizi, anaiba, anashindwa kumtolea Mungu. Kwa hiyo kupata mali au kupata pesa kwa njia mbaya pia nayo inakuwa kipingamizi kwa kumtolea Mungu. Amena. Hata hizi pesa kamari hizi, mtu ambaye anafanya hiyo kazi, hizo pesa zako usingetolea Mungu, ni pesa haramu, itakuwa sadaka haramu. Omo ikule wewe peke. Amena. Sasa kuna watu ambao wamepata ile neema, wanajua ile kweli na wanashinda, akili wanafanya ile kazi, lakini wanashinda tu kuja kutoa. Amena. Lakini si wengi. Naamini hii point inaweza gusa makanisa zetu kule Afrika kule, hasa zile kanisa kubwa kubwa. Unapoenda kama vile Dar es Salaam kule mawapi, utakuta watu wakubwa wanafanya wanapata pesa kwa njia mbaya na wako kanisani. Amena. Kule hawezi toa kikumi, na hata kutoa kikumi anajua kwamba natoa kikumi kwa njia mbaya. Amena. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 pale kuna historia ya Anania na Safira, jinsi walivyomwibia Mungu. Amena. Pointi ya tatu, kupenda fedha sana. Kingine ambacho kinasababisha watu kutokumtolea Mungu, wanapenda pesa kiasi. Lakini sote tunapenda pesa. Amena. Sote tunapenda pesa. Hata Yesu aliulizwa juu ya pesa, hakukataa juu ya pesa. Alisema patie Mungu yaliyo ya Mungu na kasia ya Mungu. Kwa hiyo Yesu hakukataa pesa. Na Yesu hakukataza watu wasitafute pesa. Lakini tusitafute kwa njia mbaya. Tusitafute kwa kiasi. Sijua ambaye anaweza nionyesha alama mbili za mtu Mkristo ambaye anapenda pesa. Mwenyewe anaweza sema alama moja ambayo inaonyesha kwamba Mkristo anapenda pesa kwa sababu amefanya hivi. Nani ambaye anaweza taja? Tusaidiane, tuko kwenye mafundisho. Alama ya kuonyesha mtu anapenda pesa kiasi. Hakuna hata moja.
Anakuwa anabania pesa.
Anabania pesa, Ingine alama.
Alama zingine, mtu anavala koti ya mzuri, kikwembe cha mzuri cha bei 1,000, lakini amtolee Mungu.
Amen. Alama ingine ni kweli. Iko na pesa, anafanya gharama kubwa, lakini ya Mungu anashindwa. Ni alama ya kupenda pesa nyingi. Ingine alama. Niwaambie ingine alama. Niwaambie ingine,
Utakuta mtu ana pesa, anatamani afanye mambo ya kidunia, atoe pesa nyingi sana, lakini mambo ya Mungu hakuna kumtolea.
Ni kweli kabisa. Ni wengi wengi ndani ya kanisa. Tena watumishi. Sasa nimalize na mie mwingine moja. Leo tuko siku ya ngapi? Siku ya Mungu. Ni siku ambayo imeamriwa na Mungu tumwabudu. Sasa wewe unasema leo siku ya Mungu, ile kasoko pale Kilema na Bungangu pale, nitapata leo nitakuwa soko, inakuwa na wakia kabisa. Unaacha ibada, Unaenda kusoma. Unapenda pesa. Ni kupenda pesa ile nikupeleka kule. Ni alama ya kupenda pesa. Unajua kwamba leo ni siku ya kuabudu Mungu, wewe unaacha kumwabudu Mungu, unaenda tafuta pesa. Hiyo ni alama ya kupenda pesa kiasi. Amena. Kwa hiyo kunakuwa alama ambazo zinaonyesha kwamba tunapenda pesa kiasi, lakini Biblia inasema kwamba shina la mabaya yote ni kupenda pesa. Tusome Timotheo wa kwanza 6:10. Tu haraka, Timotheo wa kwanza 6:10.
6:10 inasema hivi: maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Amen. Amen. Chanzo cha mabaya yote ni kupenda pesa. Kama ndoa zinaharibika huko Marekani kwa ajili ya pesa tu. Amen. Kama ndoa zinaharibika huko Marekani pesa. Kwa hiyo chanzo cha mabaya ni kupenda pesa. Tusipende pesa kiasi. Wengine pesa ndio wanatia mbele. Kila kitu pesa. Lakini unapopenda pesa nyingi wewe utakuwa binafsi, hautamtolea Mungu. Kwa sababu unazipenda sana. Na mtu anapenda kitu kukitoa hivi inakuwa vigumu. Au na kionaona tu. Au anafanya miradi yake tu. Lakini atoe hivi inakuwa vigumu. Kwa hiyo kupenda pesa ndugu, kupenda pesa kiasi ni mojawapo inashindwa, inakuwa kizuizi kikubwa ambacho kinasababisha tunashindwa kumtolea Mungu. Kwa hiyo tusingependa pesa zaidi. Amena. Tusingependa pesa. Twende na pointi ya 4 kwa ajili ya muda. Kingine kisababisho ambacho kinatuma watu wanakosa kumtolea Mungu, ukosefu wa uaminifu kwa Mungu. Watu wengi, Wakristo wengi wanashindwa, hawana uaminifu mbele za Mungu. Hawajui kwamba Mungu ndiye ambaye anatubariki, anatupatia. Wanadhani tu ni akili zao tu, ni nguvu zao, ni ujanja wao. Nasema, hivi kama niko napata hizi kazi, niko napata hizi pesa, kwa sababu niko nafanya kazi kabisa. Niko nafanya kazi kwenye kampuni. Sasa fikiria ile kazi ambayo unafanya, zile nguvu zinatoka wapi? Kwa Mungu. Sasa Mungu akikamata ile pumzi yake, hautafanya ile kazi. Kukosa uaminifu kwa Mungu. Kukosa kuamini Mungu ndiye ambaye anakuwezesha. Walio wengi tu wanadhani tu ni ujanja wao tu, ni akili zao tu, ni nguvu zao tu. Ila kufikiria kwamba kama niko hivi ni kwa ajili ya Mungu. Nitawapatia mfano ambayo umenifikia mie. Mimi nilikuwa naishi kule Malawi, kwenye kambi ya Malawi Dzaleka. Nilifanya miaka 10 ndani ya kambi. Sikuwa mke wangu ndio, sikuwa naenda shambani. Nilikuwa mule tu kwenda panda shuka, panda shuka. Lakini nilikuwa mdhaifu sana. Kufika mwaka wa elfu moja, 2016, 2018, ikanisumbua sana. Mtumishi Andrew alikuwa ngali kule. Ikanisumbua kabisa, nikapita kwenye operation na ikaniacha katika hali ya ulegevu. Nilikuwa nikifanya saa moja nasimama wima hivi, siwezi kabisa. Dakika 30 wima hivi siwezi. Amena, nilikuwa mlegevu sana. Lakini nilikuwa sasa nikienda kule Marekani kwenye wanasema kwamba wanatumika kazi ya kuwa wima, nitaweza kabisa. Amena. Nilikuwa najiuliza hivyo kabisa. Sasa wakati nilipofika huko Marekani, iko na karibu miezi 10 naanza kazi pale. Na kazi ambayo tunafanya ni masaa 10. Ile fasi ambayo niko nafanya mimi nafanya mkampuni ni kuanza wima mwanzo mpaka mwisho. Fikiria masaa 10. Amena. Lakini wakati nilipoanza ile kazi nikapata matatizo. Lakini Aliniwezesha. Amena. Mungu akanitia nguvu kabisa. Hivi naanza chapa kazi vizuri. Ni nguvu za Mungu. Amena. Hakika nasema ni nguvu za Mungu. Kwa sababu nilikuwa sasa sitaweza. Nilikuwa nashindwa kusimama hata dakika 40 kusimama wima hivi. Lakini nasimama muda wa saa 8, saa 10. Nguvu za Mungu. Sasa walio wengi wanashindwa kujua uaminifu kwa Mungu jinsi anavyofanya. Mungu anatubariki kwa njia mbalimbali, uwe mpagani, uwe nani, Mungu anatubariki tu. Japo ndio kuna wengine ambao wanatafuta baraka kwa njia za kigiza, lakini jua kwamba Mungu anabariki kila mmoja. Ananyesha mvua na wa Kristo na waamini na nani wanapokea ile mvua. Hiyo ndio baraka za Mungu zinashuka. Kwa hiyo tusingefikiria kwamba yale ambayo tumepata kwa nguvu zetu. Hapana, ni neema tu ya Mungu. Amena. Ujue kwamba thamani ya Mungu, kama uko pale kwa ajili ya Mungu, unapumua kwa ajili ya Mungu. Watu wa ajabu ambao walishatoweka, walikuwa mashuhuri watu wa ajabu, lakini wametoweka. Lakini unapata neema, na hiyo kazi unapata unaitumika kwa sababu ungana pumzi. Hiyo pumzi ni Mungu ametia ndani mwako. Sasa walio wengi wanashikia ujanja tu, wanasema mimi niko napata pesa kwa sababu mimi niko natumika kazi, eh? Wengine wanafanya kule kwetu, kule Afrika nyumbani, wengi kama wanataka kupata pesa za watu wa Ulaya, kule kwetu Malawi tunasemaka ngunda. Wanapiga ngunda. Wanadanganya, wanasema uongo ambao unafanana kweli. Unaona? Kwa anapopiga ile ngunda vile anafanikiwa, anapata zile pesa. Lakini yote unajua kwamba Mungu ndiye anatia mkono tu. Amena. Kwa sababu tupige ile ngunda, kama Mungu atie mkono, ile ngunda yako haitafanikiwa. Kila kitu ambacho tunakifanya kinatokana na Mungu. Unaposoma kitabu cha Zaburi 24 nasema vitu vyote ambavyo tunaviona ni vya Mungu. Na wewe mtu ni wa Mungu. Vitu ambavyo unavifanya wewe peke unavifanya ni vya Mungu. Kwa sababu Mungu ndiye amepatia huu ujuzi wa kufanya vitu. Amena. Sasa njia nayo nyingine, njia ambayo inasumbua watu wengi wanashindwa kumtolea Mungu. Kukosa uaminifu kwa Mungu. Amena. Tunasoma, tunaenda na pointi nyingine ya tano ambayo nyingine kisababisho kikubwa cha kutokumtolea Mungu ni kuwa na deni nyingi. Deni nazo Mkristo hapaswi kuwa na deni. Japo tunaweza kuwa na mazingira mabaya, lakini nayo ni mojawapo ya wengine kushindwa kumtolea Mungu. Kila kitu anakiona anatamani analeta. Kila kitu kimoja anakiona anakitamani anakileta. Anakuja kikuta madeni ishakuwa mengi. Amena. Hata lipa sasa madeni inakuwa hivi. Amena. Amena. Nitawaambia mtu mmoja ambaye alipata neema tu, kwa sababu Biblia unaposoma kitabu cha Mithali inasema deni ni utumwa. Unapokuwa na deni ambazo ni nyingi, unakuwa mtumwa kabisa. Sasa Mkristo hapaswi kuwa na madeni. Na madeni inatuma mtu anashindwa kumtolea Mungu. Kwa sababu utaanza tu, nikienda toa hizi pesa, hapana, mimi ngala daiwa na fulani, na fulani, na fulani, hapana. Kwa Mungu hata niona, mchungaji hata niona, acha kwa nilipe madeni, nipunguze. Unapunguza madeni. Deni ingine mwezi unaenda kamata ingine deni. Utakuwa mtu wa madeni tu. Sasa unakuwa mtu kama vile mtumwa. Na hautakuwa unatolea Mungu kwa sababu deni zinatawala na kutawala. Kwa hiyo deni nazo zikuwa nyingi inakuwa kipingamizi kikubwa. Mkristo hapaswi kuwa na madeni. Amena. Na kama utakuwa na deni, jitahidi kulipa. Deni iko mbaya kama Mungu amekufanikisha unashindwa kulipa. Lakini kama hujapata basi ilikuwa ni haki tu, lakini unapata lipa deni. Sasa unapokuwa na madeni ya mingi mingi, lazima unatakiwa ulipe. Amena. Hawata kuja kumtolea Mungu na uko na madeni. Utalipa kwanza madeni. Amena. Kuna historia nzuri ambayo naisomaka hapo kwenye tusomee Wafalme wa Pili hapa. Huyu mama alipata tatizo na alipata neema kwa sababu ya deni walitanyang'anya watoto wake. Wafalme wa Pili Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza tunaishia kusaba. Tu haraka kwa sababu muda.
Sura 4 mstari wa kwanza inasema hivi. 4:1 inasema hivi: Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. 3. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. 4. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo hivyo vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. 5. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe hao, wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikiwa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayahuze mafuta haya uilipe deni zako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Amen. Shut hapo. Amen.
Amen.
Hapo kunakuwa historia nzuri tena ya huzuni. Huyu mama alimwendea Elisha. Bwana yake alikuwa mjane huyu mama. Iko sababu bwana yake alikufa na deni ya watu. Sasa ile deni ambayo Bwana aliacha, wale ambao alikuwa anatolewa deni wakatamani wanyang'anywe watoto. Sasa ule mama mjane alikimbilia kwa mtumishi wa Mungu. Ndio maana tunaambiwa tunapopata tatizo tuwakimbilia watumishi wa Mungu. Amena. Huyu mama kweli alikuwa na maono mazuri. Aliona hii tatizo langu nitamkimbilia mtumishi wa Mungu. Akamwendea Elisha. Akamwambia Elisha, mimi na tatizo, ona wana wangu wanatanyang'anywa kwa ajili ya deni. Elisha asema, nikufanyie nini? Una nini? Anasema kwamba ule mama anasema nina kidogo ya mafuta. Kwa hiyo Elisha alifanya miujiza kupitia ile mafuta. Amena. Elisha alifanya miujiza kupitia ile mafuta. Hapo tunasoma kwamba Elisha akamsisitiza sana, wewe hii mafuta uuzishe ulipe deni na ingine ikusaidie. Lakini jua kwamba yule mama alikuwa matatizo kwa sababu ya deni. Kwa hiyo deni inaathiri maisha yetu. Maisha ya kiroho na kimwili, deni inaathiri. Amena. Hiyo andiko inaweza tupatia picha kwa ajili ya deni. Kwa ajili ya deni unaweza nyang'anywa vitu tu. Amen. Tunaenda na ingine pointi, tunatamaliza pointi ya sita. Ingine kipingamizi kikubwa, kizuizi kikubwa ambacho kinatuma sisi tunashindwa kumtolea Mungu ni uvivu au maskini. Amena.
Mkristo hatakiwi kuwa maskini, hatakiwi kuwa mvivu. Mungu alituumba kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema, lengo la Mungu kumuumba mwanadamu, alitutia kwenye shamba tulitunze, tulilime, tudevelope maisha yetu yawe mazuri. Kwa hiyo umaskini umeletwa na shetani. Amena. Sasa ule maskini ndio nazaa vingine vipengele vyake, ule uvivu, mtu anajitia uvivu anakuwa maskini. Sasa uvivu unasababisha watu kutokumtolea Mungu, kwa sababu unapokuwa hautapata kitu. Amena, hautapata kitu. Lakini nitakwambia kwamba tusingekuwa vivu, tutafute pesa. Hata katika familia zetu tutapata heshima kwa sababu tunakuwa na pesa. Hata ndani ya kanisa, wa ndugu, nitawaambia kweli, tutapata heshima kwa sababu tunamtolea Mungu. Mchungaji anapokuona unafanya mwaka unashindwa kutoa kikumi, atakuona haufai. Lakini unapotoa kikumi, unapotoa sadaka vizuri, atakuheshimu, atakupenda. Amena. Atakusamini, anajua kwamba ni chombo cha muhimu ndani ya kanisa. Lakini wewe ukiwa sasa wavivu wanakuwa pale kulialia tu. Tusome kitabu cha Mezali hapa. Mezali 20 na mstari wa 22 13. Msikie alama za mtu mvivu.
22:13 inasema hivi: mtu mvivu husema, simba yuko nje, nitauawa katika njia kuu.
Isha.
Niendelee.
Mtu mvivu na masababu tu. Huwa anasema aseme alikuwa anaenda kushamba, alianza masababu aseme kwenye shamba lake kuna kuwa simba. Kwa hiyo hawezi enda shambani kwa sababu katika njia kunakuwa simba, akienda ile simba itamkula. Anakuwa na masababu. Ndivyo ilivyo watumishi wa Kristo wavivu. Mimi kama siko natoa wana, kama iko natoa, siko natumika. Sasa kama iko natumika, wani wewe watumika. Wavivu ni watu wa sababu. Na hata ndani ya kanisa hatutaki kuonyesha uvivu. Amena. Kwa sababu ukiwa mvivu hautakuwa unatolea Mungu. Hii changizo hautakuwa unatolea. Mchungaji anasema tu kila mtu atie $100 ili tununue kitu fulani, hautakitoa kwa sababu uko mvivu. Wandugu, uvivu na katika hali ya kimwili na kiroho vinakatazwa kabisa. Amena. Mungu hakutumika na mvivu hata siku moja. Wale wa Goliathi, wale wa Daudi ambao mlisikia wameua Goliathi. Wale wa Samsoni ambao ulisikia waliua watu ni nguvu. Amena. Unaposoma kitabu cha Mathayo unasema wenye nguvu ndio watauchukua. Wenye nguvu ndio watauteka ufalme. Kwa hiyo uvivu inasababisha watu kutokumtolea Mungu. Uwaze jiwaza kama uko mvivu ufanye kazi upate pesa. Amena. Amena. Hii ni ingine njia ambayo inasumbua watu wengi ndani ya kanisa, kutokumtolea Mungu. Tunatia uvivu sana. Wengine wakinasikia huko, wengine wanakuwa wanaridhika tu na food stamp tu. Hawezi kufanya kazi au anahudumiwa tu, lakini aingie kwenye kampuni ambayo akufanye kazi, anaridhika tu. Asa sina nguvu mie, siwezi kufanya nguvu. Uko nguvu. Utakuwa kulialia tu. Amena. Amena. Sasa tunakuwa na njia ya saba. Nitamaliza kwa hii point ya saba ambayo ingine kipingamizi kikubwa ambayo kinasema woga wa kubaki na pesa ndogo. Wengine wanashindwa kumtolea Mungu kwa sababu wanaogopa watabaki na pesa ndogo. Sasa hii point hii inahusu juu ya kikumi. Amena. Wewe ulishaambiliwa sehemu sadaka kikumi ni 1 ya 10. Mfano unapata 2000 mshahara, kutoa $200 kutolea Mungu, utabakia ngapi vile? 1800. Sasa naona ile 1800 inakuwa kidogo kulingana na besoin zake, kulingana na haja zake. Anaona 1800 inakuwa kidogo, Sasa walio wengi wanashindwa kutoa sadaka kikumi kwa sababu wanaogopa kwamba watabaki na pesa kidogo. Na hapa ndio kuko shida hapa. Amena. Lakini yule ambaye ameokoka, yule ambaye anajua thamani ya kumtolea Mungu, yule ambaye anajua thamani ya upendo wa Mungu, yule ambaye anajua uaminifu wa Mungu, hawezi kuwa anashindwa kutoa sadaka. Sasa shetani anatutia ujanja, tunaona dola 1000, ile dola 200 ndio sasa inashinda ile dola 1800 ambayo utabakia nayo. Unaona shetani anatia ujanja pale. Walio wengi wanashindwa kutoa sadaka kwa sababu wanaona ni pesa kubwa. Kutoa dola 200 kabisa yote. Ndio kana tolea naye, siku nakuletea mchungaji tu. Wanaogopa. Amena. Wanaogopa. Labda tungechambua sadaka ilianzaka wapi wapi kwa sababu ya muda, lakini tunajua ni wajibu wetu kujua kwamba sadaka ni Mungu anatushurutisha tu, tunaitoa tu. Hata sikwambia sasa nani alianza kuitoa, lakini ni amri ya Mungu kutoa sehemu ya 10 kwa kile ambacho amekubariki. Pesa ambazo tunazifanya kwa kazi ya mikono tumtolee. Amena. Pesa za mishahara ambazo tunafanya tumtolee. Sasa walio wengi wanashindwa kutoa sadaka kwa sababu wanaogopa aseme nikitoa nitabakia na pesa ndogo. Na utakuta wengine pale wanashindwa kukamilisha ile ambayo Malaki amesema. Pale kutoa dola 200, kwa sababu amepata dola 2000, yeye analeta dola 50 ndio anakuwa toa sehemu ya 10. Ni kosa kubwa kabisa. Amena. Timiza, leteni zaka kamili. Kama unapata mshahara wa 2000 wa dola, ujue dola 200 ni ya Mungu. Tia mubasha, ukitaka kuleta hapa kanisani sawa. Ukitaka kupelekea mchungaji kwake sawa, Mungu anatika ametoa. Amena. Lakini uwe mwaminifu. Amena. Kwa hiyo sehemu ya 10 ni wajibu wetu. Na hiyo ni sadaka ambayo inakomalisha imani yetu, kuona kwamba tulishakomaa kiroho. Mtu anatoa dola 200 tu, haiko mzaa. Mpaka uwe na kitu ambacho kiko ndani ya moyo wako. Lakini wale wangali changa, omwande nunua hata kitu fulani, nunua nguo. Amena. Hivi tukisema ambao wanatumika hapa kwenye makampuni, utakuta watu karibu hata 10 hapa. Sasa tunapojua hii, tujue mishahara ambayo mnapokea kila mtu 2000 mbili ambayo anapata kwa mwezi ni pesa kubwa. Sasa kule Malawi kulikuwa rafiki yangu mchungaji. Alikuwa mchungaji, tunamwacha kule Malawi. Alikuwa ananiambia hivi, mimi mchungaji, pahali ya kuwa na waamini 100, waamini 100 wa Wabembe. Mbona kuna waamini hata 10 hawa washina kule kwetu Malawi tunasema washina ambayo hao watoka Kalemi, ndio tunaita washina. Unaona? Alikuwa anasema hivyo, sasa pahali ya kuwa na waamini 100 ikabila Wabembe, omwa kuwa na waamini 10, kama ni Warundi, kama ni Washabia, sawa. Ndio najua wale ndio wanatoa. Na kweli kule kwetu Malawi kanisa za wale wandugu zilikuwa tofauti kabisa na kanisa zetu wa Wabembe. Bwana turumie. Tofauti kabisa, utakuta kanisa zetu watu wengi, lakini utoaji hivi 10,000 ya makwacha pale mnapata mingi. Lakini wale wenzetu unafika mkanisa sema hii kanisa kabisa. Unaona? Sasa tumejua kumwabudu Mungu, kusifu Mungu, lakini utoaji tungali chini sana. Tungali chini sana. Na hii sadaka kikumi njoo inatusumbua, njoo inatuma kanisa zetu zinabaki nyuma. Hii sadaka ya kikumi, kwa sababu ndio sadaka ambayo inainua kanisa kiuchumi. Unaambia kanisa inapata 10,000 ya sadaka ya kikumi, ni pesa kubwa, ni pesa nyingi ambayo itafanya miradi ndani ya kanisa. Itasaidia wengine hata kule Afrika mayatima na wajane. Msingefikia kwa sema tunasema pesa ni za mchungaji za kikumi, ye naye Anakuwa na majukumu ya kufanya pesa. Amena. Anatakiwa kusaidia mayatima na wajane kwa hizi pesa. Ataambia bodi, hapana, hizi pesa hizi 5,000 tupelekee mayatima ambao kwenye Nyarugusu. Zinaenda zinafanya kazi. Amena. Kwa hiyo ndugu, tusingekuwa tunatia uchoyo katika kutoa. Tusingekuwa tunatia uchoyo. Uchoyo unaturudisha nyuma nyuma sana. Amena. Kwa hiyo woga wa kubaki na pesa ndogo nyingine kisababisho kikubwa, hasa sadaka ya kikumi. Utakuta waamini wengine anaona fiere tu, anakula ka 50 anatoa. Juu ni sadaka ambayo haijulikani, yeye na Mungu wake tu. Hivi tukisema kila mtu anajua venye alitoa, lakini mchungaji ajue kile ulichotoa. Lakini sehemu ya 10 ni sadaka ambayo atajua, fulani ndio atoa hii $200, anajua. Fulani ndio atoa hii $50, anajua. Uongozi unajua. Lakini ya hii ya hapa, Sasa wengine wanakuwa wanajifariji na hii sadaka. Anakuja tu kama ni vest, kama ni nguo ya ajabu, na atia ka 50 mule tu. Na anajiona fedha ametolea Mungu. Wandugu, tutu yange, leteni zaka kamili nyumbani mwa Bwana. Amena. Hii ni neema kubwa, ni maono makubwa ambayo viongozi wetu waliona, walipenda kutuhimiza tusingekuwa na ile tabia ambayo tumeacha tena tulikuwa nayo Afrika tena tulete huku. Tubadilike, hata katika kutoa tubadilike. Amena. Tubadilike. Sisi Wabembe tu tunaonyesha tuko wengi sana huku, lakini katika ile kutoa tungali chini chini chini. Amena. Wandugu, tubadilike, ni neema kubwa. Viongozi wetu waligundua wakasema kuna mapungufu ambayo tunaonyesha, na tukiendelea hivi tutakuwa kama vile tunawaingiza katika shimo. Bembe ko tuna wabwela ita wa uwa. Amena. Sasa wanatuambia kwamba tu tunatolea Mungu, hayakuwa vibaya. Tusingefikiria kwamba zile pesa tunazitoa kwa sababu hazikule. Wanakuwa na wivu na kazi ya Mungu. Wanahitaji kazi ya Mungu endelee. Amena. Amena. Natamaliza, namaliza, tasoma hii andiko moja tu ya Wakorinto wa pili 9:6. Wakorinto wa pili, tu haraka tusomee Wakorinto wa pili 9:6. 9:6.
Korinto wa pili 9:6 inasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa
Atende. Ukunjufu. Mungu anapenda yule ambaye anatoa na moyo wa ukunjufu, moyo wa kufurahia. Unapotoa sadaka yako ukiwa na mashaka, ukiwa na huzuni, ukiwa na wasiwasi, Kwa hivyo nasema kwamba apandaye haba anavuna haba. Anapanda kwa ukarimu, anavuna kwa ukarimu. Kwa hiyo kila mtu atoe kadiri kinavyokusudia ndani mwake. Kwa hiyo kutoa kusingekuwa katika kulazimisha watu. Wengine mpaka walazimishwe, tufanye hivi. Hivi hata kama tuko nahimiza, tunaanza kama vile kulazimisha. Lakini mtu ambaye ameokoka anajua thamani ya kumtolea Mungu. Hii mafundisho ilishaka zamani ya kumtolea. Wenzetu walipita ni mafundisho ya kumtolea zamani. Jua alijua siri ambazo katika kumtolea Mungu. Lakini sisi ndio tungali tunakangamana tu kuambia watu wao wanatolea Mungu. Sasa unapotoa utoe kwa hiari, utoe kwa furaha, usingetoa kwa kulazimishwa. Kwa sababu Mungu anapendezwa na yule ambaye anatoa na moyo mkunjufu. Amena. Amen. Mungu anapendezwa na yule ambaye anatoa na moyo mkunjufu. Lakini sisi hapa, hivi mchungaji alisema hapa, wanapana maenvelope, wengine wakiitike kule tu. Ha?
Lakini vya mingi ambayo tunapata tunaharibisha. Ile kumtolea Mungu kidogo tu ndio tunaona ndio ya mingi. Lakini nakwambia kweli, tangia leo ujue kwamba sehemu ya kumi kama unashindwa kumtolea Mungu uko na mwibia, uko mwizi. Na hakuna kitu ambacho tunafanya ndani ya kanisa. Na mimi nawe kama tunatoa hii sadaka tunashindwa. Tuambiane kweli. Amena. Na unapotoa ile sadaka ya kikumi uwe naikamilisha. Usingekuwa naleta ambayo iko na upungufu na ina enee. Uwe naeneza, usiangalie hesabu aseme nitabaki na pesa kidogo. Wengine ndio wanaona zile pesa ambazo zinabaki ndio kidogo. Zile ambazo nimetoa ndio naona ndio za mingi. Yote ni mafundisho ambayo napenda kufundisha. Amena. Bwana asifiwe. Basi tusimame. Wana kuma ndobelo kendo tenda na Yesu, tenda na Yesu, wana lela ni motoshi ole, uwele Yesu byangene. Tenda na Yesu, tenda na Yesu, ewe imoja uleta. Aukota ite byose byole, uwele Yesu byangene. Tenda na Yesu, tenda na Yesu, ewe imoja uleta. Auta ite byose byole, uwele Yesu byangene. Ubewi eke na bobamanga, tenda na Yesu, tenda na Yesu, Bwana lela ni botushule, uwele Yesu byangene. Tenda Yesu, tenda Yesu, ewe imoja uleta. Auta ite byose byole, uwele Yesu byangene. Tumetaja pingamizi saba. Wewe peke ndio unajua sema hii pale niko na shida kutolea Mungu sehemu ya kumi kwa sababu niko na madeni nyumbani. Ambia Mungu akusaidie. Kama vile umesaidia mama mjane. Kama unajua kwamba nashindwa kutolea Mungu kwa sababu nakosa kuamini kwamba Mungu ndio ananibariki. Ambia Mungu akupatie maono, ujue thamani jinsi Mungu anavyofanya. Kama unakuwa na sababu ambayo tumetaja hapa, wewe peke ndio utaambia Mungu. Amena. Na kila mtu anajiombea. Na kama tunamaliza basi takaribisha mchungaji na kamilisha maombi. Amena. Twende kwa kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wetu, atubariki. Amen.